Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni katika mwendelezo wa darasa, ikiwa leo darasa zuri kabisa tamu, babu kubwa la jinsi gani kumkamata jini ndotoni, jinsi gani ya kumkamata jini anayekutesa, anayekusumbua, mchawi anayekusumbua ndotoni na kumwangamiza ndotoni. Ndugu yangu, darasa hili ni zito kubwa kubwa kabisa, lakini ni muhimu sana. Hapa nakuelekeza jinsi gani na wewe kuwa komando, kuwa steringi, uweze kumkamata huyu kiumbe anayekutesa, anasababishia maradhi, mateso, mikwamo, riski ngumu, hali ngumu, maisha magumu, maradhi ya kuachi, mikosi, nuksi, giza. Hupati wachumba wewe, ukiwapata hawakai, huolewi, ukiolewa hukai, au huoi wewe, ukioa wake hawakai. Ndoa zinakuwa ni shida, mtihani, matatizo, msukosuko chungu mzima, riski kazini, wishi kufukuzwa, pata kazi kufukuzwa. Mtu atembea jua lake mvua yake, lakini kazi hapati, maskini, na ana sifa zote, vigezo vyote navyo. Alafu watu ambao sifa hawana wanapata kazi, yeye ana sifa zote hapati kazi, yeah. Mtu anakupigia simu mpaka anatia huruma, shakata tamaa ya kuishi yani, ana kama uhai wake umefika mwisho yani, hana namna, hana namna, hana namna, amefika mwisho, ana sifa zote lakini kazi hapati, pesa hana, na ana familia anategemewa. Niambie jamani, yote ni mateso ya nani? Ya majini hawa, mashetani, washetani pamoja na wachawi, watu wabaya. Ni mtihani wallahi. Lakini Mungu anasema la taknatu min rahmatillah, msikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu, usikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Nusra Mwenyezi Mungu ipo, itafute nusra, nusra Mwenyezi Mungu ipo. Nasru minallahi wa fathun karibun, nasru minallahi wa fathun karibun. Nyingine anasema inna nasra minallahi, nyingine anasema inna nasru minallahi karibun minal muhsinin. Kitu kama hicho, inna nasra minallahi karibun minal muhsinin. Kwa hiyo kuna maelezo mengi, maandiko mengi, kauli nyingi ambazo tukiangalia jinsi gani watu tunaosoma tunahusiwa kwamba tusikate tamaa. Kukata tamaa kumehusiwa katika vitabu. Kwa hiyo usikate tamaa, simama na Mwenyezi Mungu. Sawa, simama na Mwenyezi Mungu. La tahzanu inna Allaha ma'ana, usihuzunike, Mwenyezi Mungu yupo pamoja nasi. Sasa sikia darasa hili, wewe ambao umezingwa na majini yanakutesa sana, mambo yako hayaendi, mabalaa chungu mzima, maradhi, misukosuko chungu mzima, ushatibiwa dawa na dawa uponi, umehangaika kuna huko uponi. Sasa nakupa silaha, nakupa njia ya kuingia, unamfuata adui yako huko aliko katika ulimwengu wake huo usionekana. Hii njia unamfuata adui yako katika ulimwengu wako huo huo, ulimwengu wa giza, ulimwengu usionekana, ulimwengu wa ghaibu. Unakwenda huko huko, unakwenda kupambana naye huko huko aliko kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani Allah anakupa uwezo na wewe wa kwenda huko na ukapambana nao. Yaani kwa kifupi kwamba unavamia kambi na unakwenda kukinukisha. Unakuwa kama vile komando kipenzi, kama wanacheza sinema wa komando wale, jeshi la mtu mmoja kila anaangamiza vikosi vya waasi, maadui, kambi zote anateketeza. Mfano kama kina hao wasanii, sasa utaja majina hapa, wale masteringi makomando. Sasa hapa sasa unaona unakuwa komando. Kwanza nikupe kisa kimoja shahidi nataka kwenda kuelezea hapa. Kuna dada mmoja, binti huyu, alikuwa anasumbuliwa matatizo mengi sana, maradhi, misukosuko, bado mdogo haimwishi, anaumwa, anatibiwa sana haponi na nini. Basi ikabidi shehe kanangosa nimpe njia aende mwenyewe akapambane na huyo anasababisha misukosuko hii. Shehe akampa ile binti utaratibu ambao nitaueleza hapa.
Akampa asome taratibu ambao nitaeleza hapa. Taratibu huo ni aya fulani ipo katika Sura Bakara. Basi yule binti akaelekezwa taratibu na shehe. Ule taratibu alivyoelekezwa na shehe, akafanya kama alivyoelekezwa, akalala, akalala. Basi alivyolala usingizini, akaona bibi yake anamjia na kisu, anakuja kumchoma kisu. Basi akapambana naye, pambana naye, pambana naye bibi yake, akaja akafanikiwa kumpola kile kisu. Alipompola kile kisu, basi yeye ndio akamfanikiwa kumchoma nacho bibi yake kifuani. Kumchoma kifuani bibi yake, ala nani, basi akawa amekimbia, siku aje hapo. Binti akashtuka. Aliposhtuka kaenda kulala, mara mama yake haja anamwamsha. Fulani fulani, mara matokea msiba, bibi yako amefariki. Bibi amefariki, ghafla tu alfajiri hii usiku, si kaanza kutapika damu. Anaweka yala yala, atapika damu, atapika damu mpaka saizi amekwisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akacheki ndoto yake iliota usiku, anamchoma kisu bibi yake ndotoni, bibi kaja kumvamia, maana yake akamnyang'anya kisu, kisha akamchoma kisu kifuani bibi yake. Na kweli bibi usiku huo nyumbani, yala yala nauma, yala yala, mama, mama nini, mama nini, mama nini, mama. Mara mtu anatapika madamu, anatapika madamu mpaka alfajiri mama ile akamfariki bibi yake. Unaona ndoto hiyo? Kumbe chanzo cha maradhi na msukosuko wote binti ni bibi yake, ndio anamtia msukosuko ile yote. Lakini kwa Mwenyezi Mungu kapambana, amwangamiza ndotoni, lakini akamkufa kweli. Na ukiua ndotoni una dhambi, ile ni idhini, Allah amekuidhini, umeidhiniwa, una dhambi. Sio dhambi kwamba tumeua, wewe umeshaidhiniwa, ndio maana Allah akakuidhini ukafanikiwa hiyo katika ulimwengu huo akaibu. Sasa msiogope sasa nikimwoa mke wangu nakuaje mama yangu? Wewe unanuia kupambana na adui. Sasa kuja adui yako huko ndotoni ndio kama ni baba yako, mama yako, shangazi yako, mjomba yako, mpenzi wako, mke wako, na utajiona naye huko. Sasa kama anakutesa sasa unafanyaje sasa? Kama yeye ndio anafanya madhira, unamsukosuko akakufanya vitu vya ushirikina, akakuloga, unapona nani, huponi, wewe upate kazi, unateseka, unapauka, ndazi shatoboka. Kaja ndotoni, basi unamaliza. Sasa unafanyaje sasa? Allah ameshakuidhini umalize huko. Basi na ukimaliza kule na huko anakwisha kweli. Naam. Kwa hii bana, hii njia unamkamata jini, shetani yote mbaya, jini mbaya, shetani, na hata mtu mbaya, mchawi, nani, Allah atakuletea, Allah akuletea, basi wewe unamaliza. Na Mwenyezi Mungu akuletee mbaya wako. Sasa huyu binti ni shuhuda kubwa ya hili nakueleza hapa. Sasa kitu kingine ni kitu gani ndugu yangu? Ni hiki kifuatacho. Kwanza kabla kueleza hilo, kwanza nieleze kitu kimoja. Watu wengi majumbani mwao wamekuwa wanasumbuliwa sana na majini, mashetani. Nyumba inakuwa hazina amani, nyumba ni magomvi, nyumba ni kile, watoto shule hawataki, mke na mume hawaelewani, riski zimekuwa ngumu, watu kuumwa, kuishi kuumwa, nuksi nini, mara hili mara lile, kusemwa, maneno mengi mengi tu. Nyumba zimekuwa hazina amani, hazina nuru, hazina nini. Chanzo kikuu ni uvamizi wa mashetani katika nyumba hizo. Sasa zipo njia rahisi sana na nyepesi sana, mkizifanya zinafukuza mashetani ndani ya nyumba. Na nyumba yenu inakuwa ni nyumba yenye amani dhidi ya mashetani. Kwa mfano, nielekeze njia zifuatazo. Nyie watu wa nyumba hiyo, kama na wanao pia wamesoma chuo, na ndugu zako, kaka zako ambao wanajua nao wamesoma chuo, waambie kila mmoja, gawaneni kama ni watu watatu, watu wanne, kila chumba cha nyumba hiyo, sebuleni, jikoni, chumbani, kila chumba cha nyumba hiyo kisomewe, kipigiwe adhana mara nne. Yaani kila mtu akapiga adhana chumba chake, kama ukiweza mwenyewe haya, kama wakusaidia wapo, wewe bana, ingia chumba kile kapiga adhana, wewe ingia chumba kile, chumba kile, chumba kile, mnagawana. Kama wanajua kila mtu basi asome kwenye chumba chake, zipigwe adhana nne kwenye kila chumba. Allahu akbar, Allahu akbar, adhana nzima nzima kama mwisho ile. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, mpaka mwisho wa adhana mara nne, kila chuma kipigwa adhana mara nne. Mkifuata taratibu huu walau kila siku au kila wiki, basi nyumba yenu itakuwa salama dhidi ya majini. Lakini pia kila family member asome dua za ulinzi ndani ya nyumba hiyo. Hii ni namba mbili. Kila mkiamka masomo ya Kursiyu, Binasi, Falaki, nini, dua za ulinzi. Zile kalima za ulinzi, kalima ya nne ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa la yumutu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ile kama hizo. Yani dua za ulinzi kwa kifupi, mkiwa mnasoma sura hizo na nini, wote family member mnasoma kila mkiamka asubuhi na kila ikifika jioni mnasoma. Hii ni njia ya pili ya ulinzi dhidi ya shari za mashetani za nyumba hiyo. Sawa eh? Ya, sasa niende kwenye lengo. Lengo sasa. Niende kwenye lengo. Ufanye nini na usome nini, kitu gani? Ni hiki kifuatacho. Hii ni aya katika Surati Bakara, ni aya ya 148. Surati Bakara aya ya 148 inasema, walikulli wijhatun huwa muwaliya, walikulli wijhatun huwa muwaliha fastabiqu alkhairati ainama takunu yati bikumullahu jami'an inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Walikulli wijhatun huwa muwalliha wa muwalliha, walikulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqu alkhairati ainama takunu yati bikumullahu jami'an inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sasa lengo langu ni hapa kipande hiki nimepigwa mstari, ukote kwingine achana nako huko, ukiila piga hapo, ukiingia moja kwa moja unaanza aina ma takunu yati bikumullahu jami'an inna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Sawa eh? Kipande hicho ndio lengo langu. Hapo ndo kwenye kazi yetu ilikusudiwa, aina ma takunu yati bikumullahu jami'an inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Hapo ndio kumkamata adui yetu hapo. Mwenyezi Mungu anasema popote mtakapokuwepo Mwenyezi Mungu atakuleteni pamoja. Na Mwenyezi Mungu jua kitu ni mwenye nguvu. Popote utakapokuwa, popote mtakapokuwepo, aina matakunu, popote mtakapokuwepo Mungu atakuleteni pamoja. Yati bikumullahu jami'an, atakuleteni pamoja. Uwe wapi, umejificha wapi, pangoni, Mungu atakutoa, atakuleta. Kwa Allah anakuletea adui yako popote atakapokuwa, Allah atakuletea. Sasa kazi kwako kupambana naye, kazi kwako ni kazi kidogo ambayo inahitaji ujasiri. Unaitwa bomba la jini na mipembe, maana hilo linakutesa. Jini mashariki na magharibi, bonge la jini. Naam. Sasa naanza taratibu taratibu kama ufuatao. Kama hujalala, chukua udhu. Chukua udhu wako vizuri. Soma Ayat Kursiyu tatu. Soma Kul huwallahu tatu. Qul a'udhu birabbil falaki tatu. Qul a'udhu birabbin nasi tatu, yani muwadhitaini hizi tatu. Na tena unasoma Ayat Kursiyu tatu, Qul huwallahu tatu, Qul a'udhu birabbil falaki tatu, na Qul a'udhu birabbin nas tatu. Ushasoma, puliza kwenye mikono yako, puliza kwenye mikono yako, jifute mwili mzima kama unajipaka mwili mzima, jifute, jifute, jipake mwili mzima. Wanasema isipokuwa sehemu za siri, sio na kwenye nyayo, wanasema watu wengine hivyo, wanaelekeza hivyo, usijipake sehemu hizo ziruke. Lakini kama jipake mwili mzima, shika tu hilo, sijipaka hilo. Pia futa na mikono yako hiyo ambayo umeshapuliza dua, sehemu ya kulalia. Futa shuka zako, futa blanketi, si godoro, kung'uta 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 kwa mikono yako hiyo mitupu, changa michanga, yani kama unapapaka ile eneo, unapaka ile dua, yani unafuta futa ile eneo godoro zima pale juu, kama ni shuka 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 kulalia, shuka nzima yenee.
Ni pale pa kulala kama unapapaka, unapaza mikono yako pale pote, kama unapaka ile dua kwenye eneo la kulalia. Kisha lala hiyo sehemu. Lala ukiwa na hasira na jazba, ukiwa na ghadhabu, yani unalala kama askari uko tayari kwa kupambana. Yani ukiwa na jazba na ghadhabu na hasira na yani tayari kupambana na adui yako, lala katika hali kama hiyo. Sawa eh? Ukiwa na ghadhabu na hasira za kupambana na adui yako. Sawa ndugu yangu? Kwa hiyo hapo sasa utasoma aya hii mara 100. Aina ma takunu, hapo tunaweza kipande hicho. Aina ma ukiwa umelala sasa. Nyingine unasoma kama jao, unasoma, ushasoma ndio unafutafuta mwilini, utasema unafuta unakutana kusema kulalia unafutafuta, kisha unapanda unalala. Kwenye shuka ile na nini unafutafuta na nini, na wewe mwili wako unajifuta, unajifutafuta. Sasa unapanda sasa unalala, unasoma sasa hiyo. Aina ma takunu yati bikumullahu jami'an inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Aina ma takunu yati bikumullahu jami'an inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Aina ma takunu yati bikumullahu jami'an inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu nikutanishe na adui yangu ndotoni, pamoja naye nimwangamize, nipe ushindi juu yake, nipe ushindi juu yake, nipe ushindi juu yake. Sawa eh? Basi lala ukiwa na hasira zote, ukiwa na jazma na ghadhabu, umejipanga ndio umejipanga kwa mapambano. Yaani unaona leo huyu leo atanikoma. Unasoma soma hiyo mpaka mara 100. Soma kwa yakini kabisa na kwa fikra, jambo fikra umepeleka huko huko kwenye hilo, basi utaona ndoto yako, ndoto utakayopata usiku huo. Wala ndoto ya ajabu kabisa ambayo hujawahi kuona tangu uzaliwe, ama vinginevyo kuna ndoto moja ya ajabu sana ukaota ndoto ambayo hujawahi kuona tangu uzaliwe. Basi Mwenyezi Mungu akitaka mapenzi yake atakuletea huyo adui yako anakusababisha misukosuko na mtihani yako, utamuona na zitapigwa. Pindi unapambana naye adui yako, kama ni wa kijini, jini huyo sasa, ama ni mchawi wa majini, utasoma Ayat Kursiyu huko ndotoni. Soma Ayat Kursiyu, alafu unapuliza kama unapuliza moto vile. Unasema fire fire fire, una fire, unamfire yani. Allah, unasoma Ayat Kursiyu, unapiga Ayat Kursiyu, la ulu hifdhuhu huwa azim, unampulizia, una blow, una blow into him, una blow. Unapokipuliza utaona ajabu, pumzi zako zitakuwa ni moto, unatoka. Sasa mikono yako hivi unapuliza, una kama unampiga, unamsukumia kitu kwa mkono vile, ishara zile, kama umempiga makombola hivi kwa mkono, sasa unapiga hivi. Basi ukipiga hivi utaona maajabu, unatoka moto. Utakuwa na uwezo wa kijini, kama kijini fulani kimalaika, sio utatoa moto wenye moto mikononi, puliza, unapuliza moto, unapambana kweli, pambana kweli kweli yani. Zitapigwa hapo. Nikitokea amekukimbia umuoni na makakimbia amejificha, basi jikamate kiunoni kwako wewe, shika mkono, weka mkono kwa kulia na kwa kushoto kwenye kiuno chako, fanya kama vile unajibana hivi kama mkanda hivi, fanya kama unabana upande wa kulia na kushoto, kama umejikamata kiuno, kama mtu anavyoshika kiuno vile mtu, si ndio? Sasa mkono mmoja wa kulia mwingine wa kushoto, fanya kama unajibana hivi, ehe, huku unasoma Ayat Kursiyu. No, hapana, huku unasoma hii aya, hii aya ya aina matakunu kumi, unarudia aya kwa ndotoni. Aina matakunu yati bikumullahu jamia inna Allah kulli unarudia aya. Ukirudia hiyo aya, basi ya jini utamuona. Ile mbaya kama kuna sehemu kajificha sehemu, Mungu atamuonyesha, utamuona huyu hapa, atamleta tena. Kama ashakimbia, atarejeshwa pale eneo la mapambano, atakimbia. Akimbia, onyeshe kiunoni, jibana kiunoni, unasoma hiyo aya. Aina matakunu yati bikumullahu jamian. Basi ukisoma hiyo aya, yule bwana ataletwa. Atakuwa atakimbia wapi? Atarudishwa pale yule adui. Aya wa kijini wa kichawi. Lakini pia baada ya mapambano ile pale, kaja akakukamata, kakudhibiti, kakupiga roba. Wasema lugha rahisi ya mjini, kakupiga roba, si ndio? Kakupiga roba. Kwa hiyo cha kufanya wewe, sasa kupiga roba, Roba wewe cha kufanya wewe unajishika kiunoni kwako, unajikamata mkono huku na mkono huku, jikamate kiunoni, unasoma Ayatul Kursiyu, soma Ayatul Kursiyu, soma Ayatul Kursiyu, soma Ayatul Kursiyu. Itafikia tu mwenyewe ataregea, atashindwa, atatoka, atakuachia, atakuachia tu, mshughulikie. Kwa hiyo ndo njia ambazo sasa kama ndo njia ambayo rahisi sana ya kumshughulikia adui yako ndotoni. Fanya hivi, utanipa majibu. Namba ya simu hiyo hapo, utanipa majibu. Nikombe tu usahau subscribe ili upate notification ya madarasa yatakayokuwa yakiendelea hapa. Watu wengi mna mazonge, mna mashida mengi, watu tuna matatizo mengi, tunasumbuliwa na viumbe tusiowaona. Viumbe tusiowaona wanatusumbua sana kwa maisha yetu. Na mtu anaumwa miaka, maradhi hayaponi, kumbe maskini jini anamtesa. Maskini shetani, maskini kumbe mtu ana shetani anatesa shetani. Mwingine ana uchawi, kufanya uchawi. Sasa hii ndugu yangu utamshughulikia ili kufanya uchawi, ataletwa, utamuona, utamshughulikia. Jini mwenyewe, jini ataletwa, utamwangamiza. Kama ambavyo nimekupa shuhuda kwa mbele, kisa cha yule binti ambaye alipotaratibu huo akajikuta anamuua bibi yake. Bibi yake kumbe ndio alikuwa akimtesa kusababisha matatizo alikuwa nayo. Unaona? Lakini baada ya kupata taratibu ile kupewa, basi akafanya, akajikuta ndotoni anapigana na bibi yake na akamshinda, akamchoma kisu, na kweli usiku huo anaamka asubuhi atamaliza msiba za bibi yake. Sawa? Hii ndio yangu ni kweli, kuwa na akili nayo, simama nayo, utapata matokeo. Utakuja kunipa shuhuda kwenye komenti au namba yangu za simu hizo hapo, nipigie. Ndugu yangu, simama nao na Allah akusimamie katika hilo, akufanikishie. Sema tu wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.